Hajafika, kwa hiyo hawajui wanatakiwa wawe wapi mpaka sasa hivi.
Labda kutokana na hali hiyo unajisikiaje?
Sijisikii vizuri kwa kweli. Wanani discourage kwamba mimi nimewahi, nataka nipige kura niende kufanya mambo mengine, lakini inakuwa shida.
Pole sana. Mimi naamini kwamba utapata nafasi ya kupiga kura na mambo yataendelea. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Salama.
Ndio.
Vipi, uko unafanya nini labda hapa?
Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, lakini namba yangu ni B3, lakini sijapata kuwa B3 iko sehemu gani. Kwa hiyo bado tuko kwenye kuhangaika kuona kuwa itakuwaje.
Labda unahangaikaje sasa? Kwa sababu sikuoni hata unatafuta.
Nimeanza kutafuta toka kule, nakuja hivi sasa ndio nataka kwenda hivi ili nijue kuwa mimi niko wapi ili niweze kupiga foleni.
Asante sana.
Ndio.
Hapa ninaelekea kwenda kumtafuta mhusika ambaye anahusika na hiki kituo. Labda tuambie zoezi zima linaenda vipi. Mzee, shikamoo. Pole na kazi.
Asante sana.
Mambo hapa yanaendaje mzee wangu?
Ndio tunakamilisha, anakwenda vizuri.
Yatakwenda vizuri mpaka sasa hivi hali inaonekana kama bado.
Anakwenda vizuri, hapana. Tunakwenda vizuri, anakwenda vizuri.
Si walipaswa hao watu sasa wameshachukua vitu vyao na kuwa katika maeneo ya kazi.
Usafiri unakuja sasa hivi unaondoka.
Ni kwa nini labda haikuwa hivi mapema? Na kwa mujibu tulielezwa kwamba na mkurugenzi wa manispaa tunaona kwamba hivi
Watawahi kabla ya muda. Watawahi.
Kuna vitu vingine tumefika kule tayari inaonekana hivi vitu havijafika. Hilo kuwahi kwa muda inawezekana kweli, na sasa bado muda mdogo tunabaki.
Watawahi.
Labda ni nini kilichokuwa kimekwamisha?
Hakuna.
Ukisema hakuna na kwa sio sahihi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado watu hapa na wengine vitu vyao hawajapata.
Tulikuwa tukamilisha zoezi la kugawa vifaa.
Na litakamilika saa ngapi sasa?
Ishakamilika.
Lakini bado watu wako hapa.
Wanaondoka sasa hivi.
Wanaondoka sasa hivi. Nakushukuru sana. Kama ambavyo unaweza ukaona, hivyo ndio vifaa vinachukuliwa sasa kupelekwa katika vituo vidogo vidogo kwa ajili ya kupiga kura. Na sijui itakuwaje kwa sababu zimebaki dakika chache kabla ya kufika saa 1 kamili ambapo watu wanatakiwa waanze kupiga kura. Na watu wanaonekana wanavibeba vitu vyao sasa kuelekea huko. Sijajua kwamba labda kwenye hivyo vituo na katika kwenda kupiga hiyo itachukua muda gani, kwa sababu sasa hivi ndio vifaa vinachukuliwa na magari kupelekwa katika hivyo vituo vingine. Twende katika vituo vingine tujaribu kuangalia kwamba zoezi hili linaendeleaje. Tunajaribu kuona kwamba sasa hivi bado ni asubuhi sana, lakini bado vifaa vipo kwenye vituo ambavyo sio sehemu maalum za kupigia kura, bali vinatakiwa vichukuliwe na kupeleka sehemu ambavyo wananchi wataenda kupiga kura. Twende kwenye eneo lingine tuangalie hali ikoje. Tupo katika kituo cha Manzese. Katika kituo hiki kama unaweza kuona kwamba baadhi ya vifaa ndio vinaanza kuingia, kama ambavyo tuliona kule kwamba pale palikuwa ni sehemu kuu ya kusambazia vifaa. Vikitoka huko vilitakiwa vije katika maeneo madogo madogo, vile vituo ambavyo watu wanatakiwa kupiga kura. Kama unavyoona hao watu ndio wanakuja tayari kwa ajili ya kuja kupanga maboksi na kuangalia namna gani ambavyo watapiga kura. Lakini upande wa pili tunaona wananchi wakiwa wanajaribu kuangalia majina yao. Wanaangalia majina yao ili waweze kujua kama je, majina yao yapo katika vituo hivi na tayari waanze kupiga kura. Na labda haya yalitakiwa yafanywe mapema kidogo, lakini inawezekana kulingana na muda na namna ambavyo mambo yapo ndio maana watu wamebidi waje sasa hivi. Hapa ninamuona mzee yuko hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Juma Ali Nguya.
Mzee Juma, tuambie unachokifanya hapa sasa hivi ni nini?
Mimi nakuja kuangalia jina langu.
Vipi, ushaliona?
Bado sijaliona.
Kwa sababu ni muda mrefu, mbona unakuja kuangalia leo? Ni kwa nini labda muda isingekuwa mapema zaidi?
Hii imetegemea na mzunguko, kwa sababu siku zote tunakuwa tunahangaika na maisha ya kutafuta riziki.
Sasa babu, una hakika kweli hapa jina utaliona? Kwa sababu karatasi mengi yana muda wa kupiga kura unakaribia.
Ndio hivyo, najitahidi kuhangaika ili kusudi nipate nilione jina langu nikapige kura.
Huyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu kuangalia na majina yao. Hapa ninamuona babu. Babu, shikamoo.
Babu, habari gani?
Salama babu. Habari ya asubuhi.
Nzuri, je, salama?
Salama babu. Babu, vipi, jina lako umeliona?
Hata sijaliona. Hii imekuwa matatizo makubwa sana. Yaani angalia hapa hata sioni.
Leo ndio siku ya kwanza kuliangalia ama babu ushakuja mara kadhaa tena?
Leo ndio siku yangu ya kwanza.
Sasa babu, usipoliona jina lako kweli huoni kama utakuwa umeshindwa, utakuwa umepoteza haki yako?
Sasa nitafanyaje? Sasa nitafanyaje? Utaratibu uliopangwa ndio hivyo. Sasa nitafanyaje?
Asante sana babu. Na tunajaribu kumsikia kaka, hebu tuambie hali ikoje?
Ai, mimi tangu juzi nimekuja kutafuta jina langu hapa mpaka sasa hivi silioni. Ndio naanza nimekuja kuangalia hapa, labda jaribu kuingia, labda kama ukamwambia warudishe, kama warudishe basi.
Vipi ulivyojaribu kutafuta jina lako ulikosa, labda watu gani wasiana nao ili uhakikishe kwamba unapata jina lako?
Hatuoni kama kwa SNS.
Ndio sasa tunaanza kujaribu ama kuingia, kama akuturudisha basi turudi nyumbani kwetu.
Asante sana. Jomba Risho, niambie, naona uko tayari kama vile unataka kupiga kura. Jina lako umeliona?
Jina langu nimeona, nimefurahi sana.
Sasa vipi, umejiandaje sasa katika zoezi zima?
Katika zoezi zima hapa siri nao mwenyewe anajiandaa.
Ulivyojiandaa. Asante sana. Bibi, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Bibi, unaitwa bibi nani?
Mimi naitwa Agnes Ringo Mbwambo.
Agnes. Hebu tuambie, asubuhi umefika hapa kuja kupiga kura. Jina lako umeliona na
Nishaliona tayari.
sasa unasubiri.
Nataka kwenda kwenye foleni ya kupiga kura.
Mbona umekuja asubuhi sasa namna hii?
Ndio maana yake, maana unajua tena hirika hirika za kina mama.
Kweli. Na bila shaka kwamba umejiandaa vizuri na utashiriki vyema.
Bila wasiwasi.
Nakushukuru sana.
Amina, na pamoja.
Na mtoto vipi?
Huyu ni mjukuu amekuja kuwakilisha.
Ni mjukuu. Atakuja kuwakilisha, kuja kumchagua kiongozi wake.
Wake ampendaye.
Kuna kwamba watu wanagombania, kama wanavyoweza kuona watu wanaweza kugombania foleni. Wagombania foleni kwa sababu wanataka kujipanga sasa waanze kupiga kura. Hii ni tofauti na vituo vingine ambavyo vya nyuma kule tayari watu walikuwa wameshapanga mstari, lakini bado walikuwa hawajaona wasimamizi wao. Lakini hapa mambo ndio yanaanza, na sasa hivi ni saa 1 kasoro dakika kadhaa na watu ndio wako hapa. Hebu tusikilize hali ikoje.
Wapi? Tuambie Hiyo Manzese A wewe nenda Manzese A. A ambaye wewe piga A.
Yuko wapi?
Ani bwana
Sasa yuko na mimi sasa, yuko na mimi.
Hatujaelekezwa tukae wapi? Hatujaelekezwa, hawajabandika matangazo yoyote. Sasa sisi sijui tutasimama wapi. Tumetoka kule tunakuja huku, tunaambiwa tena sijui ziko huko, hatuzioni.
Na bibi unasemaje bibi?
Mwelekeo wenyewe tu.
Mwelekeo bibi hujaujua? Hujaujua vipi bibi? Hujauliza labda?
Ni kwamba ni majina wengine hatuyaoni. Tangu jana tunatafuta majina hapa, hatuyaoni. Sasa ndio tunauliza tuelekee wapi? Tusimame tu.
Majina umejaribu kuangalia hujaliona.
Nimeangalia kuangalia sijaliona. Nimejaribu kuangalia sijaliona. Sasa sijui macho yenyewe nayo ndio hivyo tena watu wazima sijui. Na mimi sijaliona jina.
Sasa utafanyaje? Utarudi nyumbani au utaendelea kuangalia nini ufanye vipi?
Endelea kuangalia, mimi nataka nipige kura, nitarudije nyumbani kwa haki yangu. Mimi nakaa hapa hapa.
Kitambulisho nacho?
Si hiki hapa.
Lakini jina lako ndio hujaliona.
Sijaliona.
Ni katika kituo hiki cha Manzese ambapo kama unavyoweza kusikia na kuona kwamba watu mbalimbali walikuwa wanajaribu, wengine wanaleta vifaa, wengine wanakuja kuangalia majina yao ili kuona namna gani ipo. Sasa hivi ni asubuhi, ni bado muda mchache sana kabla ya zoezi zima la kuanza kupiga kura, na siko peke yangu katika zoezi hili la kuangalia na mambo yanavyokwenda. Nipo na mwanahabari mwenzangu Ruben Mchome. Ruben Mchome ni mwandishi wa Radio Stereo ambao ni miongoni mwa watu ambao tunashiriki kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinafikia wananchi kwa pamoja. Ruben, tumekuwa kwa pamoja katika kipindi hiki cha asubuhi hii kabla hatujafika katika kuanza.